Jumla ya vijiji 455 kati ya 524 vya mkoa wa Lindi vimekwisha fikishiwa huduma ya umeme na kazi inaendelea katika vijiji 69 vilivyosalia, ambapo hadi kufikia Disemba 30 mwaka huu vyote vitakuwa vimefikiwa. Hayo yamebainishwa Novemba 17, 2023 wakati wa ziara ya viongozi kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu.
Sisi jukumu letu ni kuona kwamba wananchi wanaishi vizuri, lakini wananufaika na rasilimali ambazo ziko kwenye nchi. Umeme sasa sio anasa. Umeme ni mahitaji ya lazima, kama ambavyo watu wanasema tunataka maji, tunataka barabara. Tumefika huko. Kwa hiyo wananchi wetu wameshakwenda, wamefikia hapo kwamba mahitaji ya umeme ni makubwa. Na ukifika kama walivyosema vijijini huko, vile vitu ambavyo vilikuwa mijini sasa viko vijijini, kwa sababu watu wameweza, wamepata umeme, wanaweza kufanya vitu vingi, friji ziko vijijini, kwa hiyo soda za baridi zinanywewa vijijini. Ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kwa hao wakandarasi ambao tunasema Disemba watawasha umeme vijiji vyote, basi kawasisitizeni kwamba ikifika Disemba vijiji viwake umeme.
Kwa niaba ya wananchi wa Liwale, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga pesa nyingi kwa ajili ya kusambaza umeme katika wilaya yetu ya Liwale. Wilaya ya Liwale imepata zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kusambaza umeme vijijini. Tulikuwa na vijiji 37 ambavyo havijapata umeme. Mheshimiwa Rais ametoa pesa na leo hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa REA amefika Liwale kututhibitishia mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 12 vijiji vyote wa wilaya ya Liwale vitakuwa vinawaka umeme. Na sisi serikali tumehamasisha vya kutosha wananchi kuhakikisha wanaunganisha umeme wa bei nafuu.
Leo tukiwa mkoa wa Lindi ambapo tumekutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Zainab, na tumeweza kupata brief pale ya mkoa, lakini pia na sisi kuweza kuelezea kusudio letu ambalo lilikuwa ni kukutana na wakandarasi wanaoshughulika na usambazaji wa umeme wa kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, ambapo tumekutana nao na tumeangalia mwenendo wa kazi inavyoendelea katika mkoa wa Lindi, na imeonyesha wazi kwamba ifikapo tarehe mwishoni mwa mwezi wa Disemba vijiji vyote vitakuwa vimekamilika katika mkoa wa Lindi ambao viko 524. Na wakati huu tukiwa tunaongea hapa tuko katika wilaya ya Liwale. Tumefika hapa na tumeweza kuona, tumekutana na mkuu wa wilaya pamoja na katibu tawala wa wilaya na tumeona kazi, wamethibitisha na wao kazi nzuri inayoendelea na zile changamoto tumeweza kuzimaliza. Kuhusiana na mazungumzo ambayo tumefanya na wakandarasi na changamoto ambazo walizibainisha, mojawapo ilikuwa ni ya uchomaji wa nguzo ambazo wanakuwa wameziweka then wananchi wanakuwa wanazichoma. Tunawasihi wananchi wa mkoa wa Lindi na wilaya ya Liwale wasifanye hivyo, kwa sababu tunawasogezea nishati ya umeme kwa ajili ya manufaa ya kwao, kwa ajili ya kuweza kuwawezesha kiuchumi, kiusalama na kijamii. Kwa hiyo wasithubutu kuchoma hizo nguzo, waache huo utamaduni wa kuchoma hizo nguzo. Tunawasihi sana, tunawasihi sana hilo waliache, kwa sababu linawakatisha tamaa wale wakandarasi na sisi serikali, ambao serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuwezesha hili jambo la umeme kufika.
Mkoa wa Lindi una jumla ya vijiji 524 ambapo wakati tunaanza mradi huu wa REA 3 Round 2 kulikuwa na vijiji 320 tu ambavyo vina umeme. Tulibaki na vijiji 204. Kwa hiyo vijiji hivi tulivigawa kwa wakandarasi wawili ambaye ni Nakuroi pamoja na White City, ambapo walianza kazi mwaka 2021 kuvipelekea umeme.
Lakini mpaka kufikia leo vijiji ambavyo vina umeme vimefikia 455 na vimebaki vijiji 69 tu ambavyo havijafikiwa na umeme. Na hivyo hivyo kazi zinaendelea, wakandarasi wako site, na ikifika mwezi Disemba vitakuwa vimeisha vyote. Kwa hiyo serikali kwa ujumla kwa mkoa wa Lindi imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 116 kwa ajili ya kazi za umeme vijijini. Na tuna miradi minne ambayo ni REA 3 round 1, round 2 kwenye vijiji vyote, tuna densification 2B kwenye vitongoji, tuna mradi maalum wa kwenda kwenye migodi midogo pamoja na maeneo ya kilimo, lakini pia tuna mradi mwingine maalum kwa ajili ya vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Kwa ujumla wake miradi yote hiyo serikali kupitia REA imewekeza shilingi bilioni 116 kuhakikisha kwamba wananchi wa Lindi wanapata huduma safi ya umeme kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Na tunasema kiuchumi kwa sababu umeme sio tu kwa ajili ya kuwashia taa. Tunataka wananchi watumie umeme huu kwa ajili ya shughuli ndogo za kupatia za kipato, kwa mfano welding workshops, kuna saluni, kuna maeneo ya kuuza vinywaji baridi. Yote hiyo inampatia mwananchi kipato kupitia huduma hii ya umeme. Kwa hiyo tumekuwa tukisema kwamba huduma ya umeme sio kama zamani, kwani kuwasha taa tu. Sasa hivi ni umeme kwa maendeleo. Lazima utumie umeme kupata kipato chako. Kwa hiyo tunaamini kwa ujio huu wa umeme, na ikifika Disemba tunakabidhi mkoa mzima ukiwa mpata umeme katika vijiji vyote. Tunaamini.